Alisikika mmoja akisema dunia hakika ina mambo yenye kutisha sana. Nikamwambia kwamba inawezekana hujatembea duniani, mambo mengi yamejazwa na utishio mkubwa sana na mengi yanastajabisha. Hakika nikasema hapana, siku ya leo wacha tufungue ukurasa niweze kukusimulia kuhusiana na mlango wa kuzimu. Unafahamika kama mlango wa kuzimu. Wengi sana wameufahamu hivyo, lakini baadaye, baada ya watu wengi kuwa na desturi ya majina kuita kuanzia nyuma kwenda mbele, lakini tukabaki kwenye uhalisia, jina tunaita kuanzia mwanzo kwenda mbele. Mlango huu wa kuzimu unaitwa Bermuda Triangle. Wengi wanaita Triangle Bermuda. Sasa siku ya leo wacha nikufungulie historia kubwa sana na nzuri ambayo imebebwa tafsiri kubwa sana juu ya maisha ya binadamu na hatari kubwa ambayo wanaweza kukutana nayo binadamu pale ambapo wanasafiri katika maji ama wanasafiri angani, yaani wanasafiri kwa usafiri wa anga. Tafsiri zimekuwa ni nyingi sana juu ya eneo hili linalofahamika kama Triangle Bermuda ama Bermuda Triangle. Moja kati ya vitu vinavyogonga vichwa vya watu ni sehemu hii ya Bermuda Triangle maarufu kama lango la kuzimu. Eneo hili linakadiriwa kuwa sehemu hatari zaidi kwa wasafiri wa majini na angani. Tangu mnamo mwaka 1945, sehemu hii imekuwa ni sehemu hatari sana. Zaidi ya meli 100 zimeshazama na vifo vya watu zaidi ya 1000 vimeweza kutokea katika eneo hili ambalo ni maarufu sana kwa vyombo vya safari kupita katika eneo hilo. Pia ni eneo ambalo linasifika sana kwa kubadilika kwa hali ya hewa haraka sana na bila kuweza kutarajiwa. Yaani mnaweza mkawa mnasafiri sehemu ya bahari inakuwa ni shwari, lakini baadaye ghafla binivu eneo linabadilika na kuwa ni eneo lenye shali. Matukio mengi yaliyotokea katika kipindi cha miaka 1940 hadi mwaka 1960 nayo yalihusu upoteaji wa ajabu ama upoteaji wa kiajabu wa vyombo vya usafiri, hasa ndege pamoja na meli. Wengi wamekuwa wakihusisha eneo hili na sehemu ya ushirikina ama sehemu ya hatari zaidi kuwahi kutokea duniani. Nadharia nyingi zimekuwapo, wengi, kila mtu anazungumza kile ambacho yeye anaamini. Ukija Afrika watasema huo ni uchawi, hapo kuna mashetani. Sasa swali lingine la kujiuliza ni kwamba kwa nini eneo hili wanaliita lango la kuzimu? Ilipofika mwaka 1944, Dick Stern alikuwa anaruka na ndege ya kivita eneo hili. Ghafla alipoteza uelekeo kwa muda na ndege ikawa inaelekea kuanguka katika bahari ya Atlantiki. Lakini baadaye aliweza kutulia na ndege ikatulia yenyewe na kuendelea na safari vizuri. Na katika miaka ya 60 alipita tena eneo hilo akiwa na mkewe katika ndege ya kawaida, wakapata msukosuko mkubwa sana. Kwenye miaka ya 1945, 1958, 1964 na 67 kuna ndege zilipotea tena katika eneo hilo ambapo mabaki yake hayakuweza kupatikana kabisa katika historia ya dunia. Ambapo pia kuna baadhi ya marubani ambao waliwahi kuripoti kabla ya kuweza kupotea ama kuokoka kwamba rada zao ziliweza kupoteza uelekeo na kiasi kwamba wakashindwa kujua wako wapi tena. Kuna mmoja aliripoti kuongezeka kwa kasi ya kwenda kwa ndege na kila kitu kikapoteza control na baadaye vikarudi kuwa sawa ghafla. Pia kuna rubani mmoja wa ndege ndogo alitaka kutua eneo hilo, lakini alipofika sehemu aliyotaka kutua hakuona, ilihali watu walikuwa chini walikuwa wanamuona na kumshangaa akizunguka hewani na kisha kudondoka. Lakini baadaye aliweza kukiri kwamba alikuwa akizunguka juu baada ya kutokuona sehemu aliyotaka kutua, wakati wa kompasi yake ilimuonyesha ameshafika eneo la kutua. Meli ambazo zimekumbwa na misukosuko sehemu hiyo zimekuwa zikiripotiwa kukutana na mvutano wa ajabu sana wa kwenda chini na mwishowe meli hizo zinazama, ama kukutana na machafuko ya bahari ya ghafla. Ghafla ndege inapoteza uelekeo na baadaye inazama. Kuna baadhi ya wafanyakazi wa meli waliookolewa waligeuka na kuwa vichaa kabisa, hawakuweza kuishi kabisa maisha ya kawaida ambayo mimi na wewe tunayaishi. Kituko kikubwa ni kile kilichoweza kuripotiwa mnamo mwaka 1967 kutoka kwa watu waliokuwa kwenye meli ya Elizabeth I pale walipoweza kushuhudia ndege ndogo ikiwa mita chache kutoka walipo, ghafla ikapotea ikiwa inaruka. Sasa hilo ni moja kati ya eneo ambalo linasadikika kuwa ni eneo hatari kuwahi kutokea katika historia ya dunia, hasa kwa wasafiri wanaosafiri katika maji pamoja na anga. Upitapo katika eneo hilo linalofahamika kama Bermuda Triangle, inawezekana ukakutana na zohari ambalo hata ndege mliopanda inaweza ikapoteza uelekeo na baadaye mkaweza kupata majanga na kufariki. Lakini pia kwa wale ambao wanasafiri kupitia usafiri wa maji, pia wakipita katika eneo hilo, inasadikika unaweza asilimia nyingi sana ukapoteza uhai wako ama ukazama katika bahari. Moja kati ya watafiti na wanasayansi wamekuwa wakizungumzia kwamba eneo hilo lina kani kubwa sana ya mvutano. Ama kwa wenzangu waliosoma mambo ya sayansi ya fizikia wanaelewa nikizungumzia kuhusiana na gravitational force, yani kani ya mvutano ama nguvu ya mvutano. Sehemu ya juu inakuwa inavutwa na sehemu ya chini, mvutano unaotokea hatimaye inaweza kupelekea kitu kikaweza kuanguka na kushuka katika mgandamizo ambao sio mgandamizo wa kawaida. Sasa hili ni moja kati ya eneo hatari kuwahi kutokea duniani linalofahamika kama Bermuda Triangle. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media.